Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza letu la Tanzania, Madama Protas Cardinal Rugambwa, Jimbo Kuu Katoliki Tabora, wahashamu askofu wakuu, wahashamu askofu wote na maabate, waheshimiwa mapadri wote, waheshimiwa wawezeshaji wa mada zetu, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa na wakuu wa taasisi za kanisa, waheshimiwa watawa wote, waheshimiwa sekretariati ya baraza, waheshimiwa halmashauri walei kitaifa na waalikwa wote, pamoja na vyombo vya habari, wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa bahati kubwa ya kuwa pamoja kufungua hili zoezi letu la maadhimisho ya miaka 60 ya Lumen Gentium, Mwanga wa Mataifa. Ni mwaka huu 2024 kanisa linaadhimisha miaka 60 toka ilipotolewa hati hii ya Mwanga wa Mataifa. Hati hii ilitolewa ndani ya kikao cha Mtaguso wa Pili wa Vatican tarehe 21 Novemba mwaka 1964 na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita. Hii ilikuwa ni kati ya hati nne za kikonstitutio za kidogma juu ya fumbo la kanisa. Hati nyingine tatu zilizotangulia ni zile za liturujia Sacrosanctum Concilium, hati juu ya neno la Mungu Dei Verbum, na hati juu ya furaha na matumaini Gaudium et Spes. Kuna mlei mmoja ambaye ameandika juu ya hati hizo kwa ujumla, Michael Kelly, akiongea juu ya Rediscovering Catholicism, akisema kwamba ni miaka mingi imepita tangu tumepata hii hati, inaonekana haijafanyiwa kazi ya kutosha, na anatafakari jinsi gani Ulaya na Marekani kule ambako tunaona maendeleo makubwa yalitokana na hizi hati kufanyiwa kazi kwa sehemu ndogo. Sasa kauliza kwamba kama ni wachache tu wamefanya kazi hizo, ingekuwaje tukiongeza idadi ya watekelezaji wa hizo hati ambayo ni hazina kubwa ya kanisa? Basi historia ya jumla juu ya kuitishwa kwa mtaguso wenyewe wa pili wa Vatican ulitokana na hali halisi ya mahangaiko ya kibinadamu baada ya mawimbi ya vita mbili vya dunia. Vita vya kwanza na vya pili vilivuruga sana maendeleo na hata ustawi wa jamii, ambapo dunia ilishuhudia mauaji makubwa na ya kutisha sana, mambo ambayo yalikatisha wengine tamaa, uharibifu wa mali na miundombinu, mambo ambayo hata leo yanafanyika kule Ukraine na Russia, kule Gaza na kwingineko kote ambako kuna fujo kama hizo. Uharibifu huu unatoka wapi? Binadamu ameshahama kutoka misingi ya maisha halisi na kuingia kwenye ubinafsi na ulafi, na hali inakuwa mbaya. Pia kulikuwa na chagizo la maendeleo ya sayansi na teknolojia, ongezeko la binadamu katika dunia, mfumuko wa madhehebu mbalimbali ambayo mpaka leo hii yanafumuka tu kuongezeka. Haya yote kwa kiasi fulani yalipoteza mwelekeo wa kanisa na waamini wake. Ndio changamoto kubwa ambayo kanisa linaishi katika mazingira hayo. Kanisa nalo lilikuwa ndani ya mahangaiko hayo. Maisha ya kiimani na kiroho yalifubaa na hata yaliingia ubaridi, na binadamu alianza kujiuliza juu ya umaana na sababu ya uwepo wake na nini hasa nafasi ya Mungu katika hali hii ya shida mbalimbali. Maswali hayo bado yanatuhangaisha, na ni wakati tujiulize, miaka 60 sasa imepita. Je, hivi katika mioyo na fikra za watu Kanisa liko wapi? Linaonekanaje? Linaonekana namna gani kanisa? Ule mshikamano ambayo Kristo alituombea na akatuagiza unaonekana vipi katika jamii na maisha ya watu? Mtaguso wa Pili wa Vatikano ulikusudia kuyapatia majibu maswali haya magumu ya kiimani, maisha na mwelekeo wa kiroho kwa waamini wote wa Katoliki ulimwenguni. Na moja ya maeneo au maswali ya msingi yalikuwa nini? Ni utakatifu wa kanisa. Watu wataona vipi kwamba kanisa ni chombo kitakatifu kinachoelekeza watu kwenye utakatifu na kutangaza mambo matakatifu? Na kanisa lifanye nini katika mazingira ya wakati ule miaka 60 na leo miaka hii ya kwetu? Kanisa lijioneshe namna gani? Linaonekanaje na liweje? Kuwa watakatifu ni mwaliko mama au wa msingi wa kila mmoja wetu kwa ubatizo. Na ndio maana katika Lumen Gentium namba ya kwanza inataja moja kwa moja mwanga wa mataifa ndiye Kristo mwenyewe. Na alituambia kwenye Injili ya Mathayo, tutakuwa mwanga wa ulimwengu. Anatuwasha tuwake moto huo, ni kwa nguvu zake tutamwakilisha. Tutakuwa chumvi ya ulimwengu, ni kwa maisha yetu na tabia zetu na mahusiano yetu. Ule utamu, ile ladha ambayo tunaifurahia sisi wanakanisa Katoliki, ndio huo Michael Kelly anasema kwamba ushuhuda wa utakatifu utaonekana kwenye desturi zetu, mafundisho yetu, sakramenti zetu na maisha kwa ujumla. Ndipo hapo tunajitafakari kwenye hii miaka ya kwetu, mambo tunayofanya binafsi na kwa pamoja yanashuhudia vipi utakatifu ambao tulifanya ubatizo na kuuvalishwa kitambaa cheupe na kupewa mshumaa unaowaka. Sasa hayo yanaonekana ni maigizo ama tuko serious na haya maisha mapya ya ubatizo? Na kazi zetu au wito wetu unabeba maana ndani ya mwanga huu wa Kristo. Namba ya tatu. Na ndani ya kazi hizi tunawezeshwa na Roho Mtakatifu ambaye ndani yake yote yawezekana, hata kama tunapitia katika vipindi vigumu kiasi gani. Namba ya nne tutaeleza baadaye. Na ni dhahiri kwamba waamini wote wa Kristo wa hali yoyote ile, awe mtawa, awe mlei, awe mklero, na daraja lolote, cheo chochote, huitwa kufikia utimilifu wa maisha ya Kikristo na ukamilifu wa upendo, kujitoa nafsi, sadaka, kujisadakisha. Imekuwa changamoto siku hizi, watu wanatafuta faida. Napata faida gani hapo? Sisi kama kikundi fulani tunapata faida gani? Hata kama ni utume, faida yangu kwanza. Sasa hayo yanatuambia tujitafakari vizuri. Hizi hati ni hazina ya kanisa, ni miaka 60. Tunafanya nini nazo? Kwa utakatifu tunaoalikwa, huo unapatikana kwa kutumia vipawa ndani ya Kristo na Roho Mtakatifu ndiye anayetuumba upya na kuchipusha matumaini ndani mwetu na kutupeleka upya tukashuhudie wazi upendo na imani tunavyoishi. Kwa kupitia maandiko matakatifu tunakumbushwa na Kristo mwenyewe, ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mathayo sura ya 5 aya 48. Yaani sisi hatukuitwa kwa kuwa nusu nusu au robo robo. Ni kikamilifu tunajitosa katika kumuungama na kumtangaza na kumshuhudia Kristo, bali tumeitwa kuiga ukamilifu wa Mungu mwenyewe ambaye kwa asili ni mtakatifu, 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 jinsi Nabii Isaya alivyosali. Sisi sote kama Wakristo tumeitwa kuitikia wito Wa kuwa watakatifu ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Mwaliko huu umetoka kwa Mungu mwenyewe na sisi tunaiga mfano huu kwa nafasi ya kwanza kupitia kanisa ambalo kwalo tulibatizwa, na kwa nafasi ya pili tunaiga utakatifu wa Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni mfano halisi wa Mungu Baba, na katika utakatifu huu tuyaambukize maisha yetu ya binadamu yawe na ufanano wa Mungu mwenyewe aliyetuumba kwa mfano na kwa sura yake. Hivyo kanisa kwa njia ya sakramenti linazaa watoto wake ambao kwa asili ni matokeo ya ubatizo, sakramenti inayowarudishia utakatifu mpya baada ya kusafishwa madoa ya dhambi ya asili. Ndugu zangu wapendwa, katika maisha ya kanisa tuna mifano tele ya wale waliochuchumia na kuyahangaikia kutafuta utakatifu hata kwa kumwaga damu yao kwa kifo dini shahidi. Wakristo wa kwanza kwa miaka 325 walinyanyasika sana na walinyanyaswa ili imani ife, lakini ikazidi kuenea na kuimarika. Na hapa kwetu Afrika, Waafrika wenzetu tunawakumbuka kwa kifo dini chao wale wa Uganda, mashahidi wa Uganda ambao tunafanya kumbukumbu yao kila mwaka tarehe 3 Juni. Ni mifano halisi kwamba sio maigizo, ni maisha ambayo ukifika pale Namugongo utaona jinsi gani kweli wenzetu walikuwa thabiti katika imani hata katika udogo wao na uchanga wao. Ujasiri wa ndani ulizaa matunda na leo tunawakumbuka kwa nguvu ya imani yao. Wapendwa, ninawatakia kila jema na baraka za Mungu Baba katika majadiliano yetu. Baada ya mkutano huu au kipindi cha majifunzo, tutoke na kitu cha kurudi nacho katika majimbo yetu, mashirika yetu na hata familia zetu. Tunapoadhimisha miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, iwe ni fursa pia ya kurudi nyuma tuone hazina ambayo labda tumeiketia kwa muda mrefu. Nakumbuka kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji anajitegemea sana. Yeye anaenda huko ndani ya shamba huko, anafukuta fukuta huko, sijui anafanya nini, wanaelezaje lile tendo kuchakura. Sasa ni wakati wa kuchakura katika hizi hati 16 za Mtaguso wa Pili wa Vatican. Tuone humo ndani mababa aliyoketi kwenye sinodi kwenye mtaguso wakapeana mawazo mbalimbali. Hiyo ni liturujia, uekumene, mawasiliano, dini nyingine. Walipopanga yale mambo, inawezekana hata waamini wetu hawana habari. Ndio maana wanafanya tabia ambazo zinashangaza. Hata pia labda sisi wenyewe pia hatuzingatii yaliyoandikwa pale. Hebu tuchakure sasa, turudi kwenye zile hati na kuona hazina iliyofichika humo ndani. Kwa hakika, licha ya miaka 60 kupita, bado the documents are very relevant and very strong. Ujumbe wa kule kwenye hizo hati ni mkubwa hivi kwamba kwa kweli ni chakula ambacho kilijificha. Basi kuku anapochakura akapata mdudu mkubwa anavyomfurahia, ni tamaa yetu kwamba tufurahie pia hazina iliyofichika, tuifichue, tuifanyie kazi, tuwe na msukumo mpya wa kupenda utakatifu na matakatifu, ili kazi zetu ambazo Kristo ametuaminisha zikapate kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sifa na utukufu wake, kwa heshima ya kanisa na kwa wokovu wetu. Natakieni mkutano mwema.